Majina naitwa Mwalimu Emmanuel Patrick, ni kiongozi wa chama cha walimu kinaitwa hicha cha KUHAWATA. Kwa hiyo mimi kwa nafasi ya pekee kwanza nipende kuwashukuru uongozi wa jumuiya ya chuo kikuu kwa kuweza kututambua sisi kama walimu na kutupa mwaliko na kuweza kutupa huu mwaliko. Mimi labda kwanza niwapongeze pia, napenda pia kuwapongeza pia kwa kuweza kuandaa maudhui haya ambayo yamelenga katika swala zima la amani, maandamano ya amani. Labda tu niseme mambo machache kwa kuwa muda ni mfupi. Mimi katika kipindi cha awamu hii ya tano nimeshuhudia yakifanyika mambo yafuatayo kipindi cha hiki cha Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa, sisi walimu tumekuwa tukipandishwa madaraja, lakini pia niseme kwamba hata fedha za likizo pia tumekuwa tukilipwa na madai mbalimbali yamekuwa yakilipwa mara kwa mara, lakini pia kwa sababu mimi pia nina disability, ni mwalimu mwenye disability. Kuna vifaa vya zaidi ya bilioni 3 pia vimenunuliwa kwa maana ya sisi non-sighted, kuna visual, kuna braille, Perkins braille machine zimenunuliwa, kuna braille paper, kuna talking computer, kuna laptop, kuna recorder, lakini pia kwa wale wenye hearing impairment wamenunuliwa hearing devices, na wale wenye physical disability pia wamenunuliwa, kuna baadhi wamenunuliwa bajaji, kuna wengine pia wamenunuliwa wheelchair na mambo mengi yamefanya, hata pia kuhakikisha kwamba watu wenye disability kwa maana non-sighted wote tumehakikisha kwamba tunapatiwa nyumba na kwa mfano manispaa ya Ilala imekuwa imejitahidi pia na kulipa madai mbalimbali ya walimu hata kupitia pia fedha za ndani. Kwa hiyo tu labda kutokana na muda mrefu, lakini pia nisisahau kwamba katika kipindi pia cha awamu ya tano pia Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba kila mfanyakazi anapata uhuru, na ndio maana pia katika kipindi hiki wafanyakazi tumekuwa huru kujiunga na chama chochote. Mfano mwalimu sasa hivi anaweza kawa CWT 2% au akaamua pia kujiunga kwetu cha kuwa watu akakata shilingi 5,000. Kwa hiyo hayo yote ni mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais, tuna kila sababu sisi walimu sasa. Nafikiri hakuna mwalimu aliyelalamika sasa hivi kwa kiasi kubwa kwa swala hili. Kwa hiyo tumpongeze, tunampongeza na tuhakikisha kwamba tutampa kishindo. Najua walimu wengi tuko Dar es Salaam. Kwa hiyo najua kura zote nyingi hapa Dar es Salaam Mheshimiwa Rais atapata zote.